Benard Morrison, nasikia unajua Kiswahili. Ni kweli unajua Kiswahili? Do you speak Kiswahili?
Najua kidogo kidogo.
Ah, najua kidogo kidogo.
This is BMTV online channel.
Ebana, hii hapa ni BMTV Tanzania. Katika kuboresha brandi ya klabu ya Simba, leo hii wameweza kuzindua jezi ya klabu ya Simba ya msimu wa mwaka 2020-2021. Leo wameweza kuzindua jezi mpya tatu, yani za nyumbani, ugenini pamoja na neutral, ambapo huwa inavaliwa hiyo neutral wakati timu inaonekana jezi zitakuwa zinafanana fanana. Sasa kilichofanyika leo ambapo Haji Manara alikuwa anasimamia show hiyo moja kwa moja. Haji ameweza kuzindua, amesimamia show ya kuzindua ambapo walioalikwa kuweza kuzindua jezi hiyo ni wachezaji wawili wa klabu ya Simba, captain msaidizi wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior pamoja na BM3 Benard Morrison, ambapo leo alifika pale. Kama unavyoona mtazamaji, hiyo ni sehemu ya picha ambazo katika matukio yaliyofanyika tunakupatia picha uweze kufahamu kilichojiri na mazingira yalivyokuwa. Hatuwezi tukakuwekea video kwa sababu ya hakimiliki, kwa sababu hii ni haki ya klabu ya Simba, lakini kama mwanamichezo mwenzetu tunataka kukufahamisha kilichojiri, na hivi ndio ilivyokuwa, na utasikia Morrison mwenyewe na Tshabalala walivyoongea.
Sasa hivi ya mpira lazima uwe na jezi za aina tatu. Kwa hiyo tuna jezi hiyo rangi nyingine ambayo hutumika pale ambapo kutakuwa na mwingiliano kati ya nyekundu na nyeupe. Natural jezi inaitwa. Maona chuma hicho? Benard Morrison test hiyo jezi ya mabingwa. Mohamed Hussein na mmoja angevaa jezi ya nyumbani na mwingine angevaa jezi ya away. Ndio. Bernard. Na sasa wanavaa rasmi jezi mpya. Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha msaidizi wa mabingwa wa Tanzania, anapiga jezi ya nyumbani, anavaa jezi ya nyumbani. Benard Morrison, mchezaji mpya kutokea Ghana, anatuvalia jezi itakayotumika away. Kama mnavyoona jezi yetu na logo zake ndio kama hii. Sasa kwa ufupi tu nimpe nafasi captain wa Simba azungumze kuhusu uzinduzi huu na jezi mpya ya klabu ya Simba.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa mashabiki wetu na viongozi wetu. Kiukweli kwa uzinduzi huu wa jezi mpya, nafikiri ni jezi nzuri sana kama zinavyoonekana, na ni jezi ambazo nafikiri zitaenda kuwa katika msimu mzuri na wa mafanikio zaidi. Kwa hiyo mashabiki waje wa support, wachukue jezi kwa ajili ya kupendeza zaidi katika Simba Day, na naamini siku itakuwa ni nzuri zaidi katika siku yetu ya Simba Day.
Haya, Benard Morrison, nasikia unajua Kiswahili. Ni kweli unajua Kiswahili? Do you speak Kiswahili?
Najua kidogo kidogo.
Ah, najua kidogo kidogo. Benard Morrison atazungumzia kuhusu new jersey ya Simba.
I'm really happy to be here. I'm really happy to be here. And of course, to wear a beautiful brand like this, like very quality. You can feel everything here, and it's great. It's great to be here at the launch. I urge everyone to come here, get a copy or get a shirt for yourself because it's full of quality.
Abasi. Thank you. Thank you. Wote wamesifia ubora wa jezi za klabu ya Simba, quality, muonekano. Kwa hiyo naomba sasa kabla hatujamaliza show hii, Moma Minhal uje utueleze wapi zinapatikana jezi na kwa bei gani. Kisha saa 6 mchana huu baada ya uzinduzi huu tu tutaanza kumtambulisha mchezaji wa kwanza mpya wa msimu wa 2020-2021, Minhal Kasim Mohamed Dewji. Zungumzia upatikanaji wa jezi na bei yake.
Jezi zitaanza kupatikana baada ya launch kuanza, kuisha tu launch yetu ya leo. Jezi zipo kwenye maduka tofauti tofauti, yatatangazwa kwenye mtandao wetu wa Fusion Sports, kwenye Instagram page pamoja na page ya Simba. Maduka yote yatakuwa listed na namba zao za simu zote zitapatikana.
Ina maana tunawashauri wote mnunue kwa official dealers wa jezi za Simba ili kuhakikisha unapata jezi iliyokuwa original. Nashukuru sana.
Bei yake?
Bei yake tuliyopanga mwaka huu ni kama mwaka uliopita, tumepanga ni shilingi 30,000 ndio zitapatikana kwenye hayo maduka yetu. Nashukuru sana.
Haya, na kwa wale watakaotaka kununua kwa bei ya jumla ili waje na wao wakapeleke huko wanapoenda kuuza, hasa watu kutoka mikoa mbalimbali, mnaweka utaratibu wa bei gani na kiasi gani mnaanza kuuza jumla?
Kwa jumla ni bei tumepanga tofauti tofauti, kuna package kama tatu. Ina maana hizo wewe uwasiliane na sisi kupitia nambari zetu za simu. Ukiwasiliana na sisi tutakupangia hizo bei na tutakupa mikakati ya kuweza kufanya hiyo biashara, kwa sababu tunataka watu waje wauze jezi za Simba original, tunawakaribisha wote waje ili tufanye biashara pamoja. Nashukuru sana.
Kwa sababu ya soko la sasa hivi, ndugu yangu Chiko, hebu tuambie jezi hizi zinapatikana vipi kwa watu ambao wanatumia mitandao?
Kwa wale ambao wanatumia katika mitandao wanaweza kuingia katika website yetu ya www.simbasc.co.tz na kupurchase jezi yake ya away, akitaka ya home, zote tatu anaweza akanunua pia kwa kupitia kwenye website yetu.
Thanks a lot guys, tumeshazindua jezi. Sasa tunachoomba, tumekubaliana jana kwamba tunakwenda kujaza viwanja viwili vya Uhuru na Benjamin Mkapa. Ni sitarajii kumwona mwana Simba anakuja uwanjani bila jezi, aidha nyekundu au nyeupe, au kwa wale wapenzi wa marangirangi unapiga hiyo hapo neutral jersey. Hii ndiyo Simba na Simba ndiyo championi na mimi ndiyo Bugatti na mambo ndio kama hivyo.
Yes, asante kutufuatilia mtazamaji, nafikiri umeenjoy, umetazama moja ya show ambayo imefana sana na kiukweli jezi ziko vizuri sana. Umemsikia Tshabalala na Morrison mwenyewe walivyozungumza jinsi ambavyo wanaiona na ubora gani jezi hiyo, lakini kikubwa sana wamewataka, yani Haji amewataka wana Simba wavae wakutane uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuweza kucelebrate ile Simba Day tarehe 22, wenyewe wanajiita another level. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Kama ndo kwanza leo unatuona, usijali, haujachelewa bado. Hakikisha una subscribe channel yetu ya BMTV Tanzania, kucomment na kulike kama umefurahia kazi nzuri tunayoifanya. Hakikisha pia unatufuata Instagram, Facebook na Twitter, tunafahamika kama BMTV Tanzania. Mimi hapa naitwa Peter Lucy, asante kutufuatilia.
This is BMTV online channel.